Septemba 22 mwaka 2020, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewapandisha kizimbani washtakiwa watatu ambao walikuwa wakikabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kula njama za kutenda kosa la kuuza haki miliki na kosa la ukiukwaji wa haki miliki. Washtakiwa hao ni Joseph Alila mwenye umri wa miaka 39 ambaye ni mkazi wa Kitunda, Gibson Gerald Madangwa mwenye umri wa miaka 33 ambaye huyu ni mkazi wa Africana, pamoja na Ileneous Benedict Ngara ambaye huyu ana umri wa miaka 34 mkazi wa Mbezi Kibamba. Washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa kwamba walitenda makosa hayo kati ya mwezi wa 8 mwaka 2018 na mwezi wa 9 mwaka 2018, na walifanya makosa hayo kwa kutumia mtandao kwa makusudi na kukiuka haki miliki inayoitwa Vision Software ambayo ni mali ya kampuni ya Exact Software Limited kwa kuuza haki hiyo bila kuwa na kibali kutoka kwa mmiliki. Pia washtakiwa hao kwa pamoja wamekana makosa hayo. Hakimu mkazi mkuu Richard Kabate amesema dhamana ipo wazi, washtakiwa wawe na mdhamini mmoja anayeaminika. Hata hivyo, washtakiwa wote walikidhi vigezo vya dhamana na wameruhusiwa kurudi nyumbani. Kesi hii imeahirishwa mpaka Oktoba 20 mwaka 2020 mpaka upelelezi utakapokamilika. Taarifa hii imeandaliwa na Salim Abdurrahman na kusoma kwenu na Mikisa Daniel. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, na kwenye upande wa Twitter unatupata kama Global Habari.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.